Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na taarifa hii inatokea mkoani Mtwara ambapo Halima Sheikh Mbwana, ambaye alikuwa dereva wa basi la kampuni ya Superfeo na kisha baadaye akapata ajali iliyopelekea kukatika mkono mmoja, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Gwajima kwa kufanikisha kupata mikono ya bandia, mmoja ukitokea Shirika la Afya Duniani, ambao ni mkono unaosensi kwa umeme na kumwezesha kufanya shughuli zake. Halima ameandaa dua maalum ya shukurani ambayo imeandaliwa na yeye pamoja na watu wengine mbalimbali ambao walijumuika naye pamoja na kuelezea namna ambavyo amefurahishwa na ukarimu wa Rais Samia pamoja na Waziri Gwajima pamoja na Watanzania wengine wote waliojitokeza wakati akiwa amepata ajali, huku pia akiwa ametoa tuzo kwa Rais Samia, Waziri Gwajima na watu wengine mbalimbali ikiwemo taasisi na mashirika yaliyomsaidia. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa majina naitwa Halima Sheikh Mbwana, ni muhanga dereva wa Superfeo, muhanga ambaye nilipata ajali mnamo mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 22 mida ya saa 3 nikiwa natokea Songea kuelekea Dar es Salaam nikiwa na basi ya kampuni ya Superfeo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya matibabu ya awali na Watanzania kustuka na jambo langu, lilifika pia kwa Waziri Gwajima pamoja na Rais. Walistushwa na jambo langu kutokana na hata ajali yenyewe ilivyotokea, mazingira yake. Na baada ya hapo nilipata huduma zao kupitia msaada wa serikali, lakini pia nilipata na wadhamini ambao wako hapa mbele, waliendelea kupambana na mimi kupitia kauli ya Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo jamii. Na leo namshukuru Mungu nikizungumza hapa niko mzima wa afya na tayari nimeshapata mikono miwili, ambao mkono mmoja nimepatiwa na WCF na mkono wa pili nimepatiwa na WHO, ambao mkono wa pili ni mkono mkubwa ambao una sensi, una umeme. Huu mkono wa WCF ni mkono ambao utanisaidia kwa vitu vidogo vidogo ambao natumia na nguvu zangu za mwili. Lakini pia nimefanya tamasha la kina mama, ni kama dua. Nimealika wamama wangu wa Masasi, ndugu zangu wa Tanzania kwa ajili ya kumwombea dua rais na waziri na Watanzania wote ambao walishtuka na jambo langu. Wamekuja kwa ajili ya kuomba dua, kumshukuru rais pamoja na waziri Dorothy Gwajima ili kuweza kufanya dua hiyo kwao. Mwenyezi Mungu awafanyie kheri, awaondolee shari na pia kuwatia moyo kwenye hii kazi ambayo wanaifanya. Ni kazi kubwa ambayo si rahisi mtu kuifanya, ni moyo. Unajua kazi si rahisi, ila moyo ndio unasukuma kitu. Mioyo yao ilisukuma kitu kwangu na walifanya kitu ambacho sikutegemea kama kingekuwa. Lakini mpaka sasa hata nimesimama hapa naonekana kama bado ni Halima yule wa jana na juzi. Na afya yangu alhamdulillah, naendelea na majukumu yangu nikiwa kama mama wa familia ya watoto watatu, ndugu zangu pamoja na mamangu, naishi nao wote pamoja. Kwa hiyo ni shukrani za dhati kwa rais na waziri na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu waliguswa na walinichangia kwa mchango mkubwa sana ambao walinifanya nisijihisi kama kuna kitu chochote kimeondoka kwenye maisha yangu. Nashukuru sana. Kwa hali ambayo niko nayo kwa sasa, kama ni kurudi barabarani ni kwa pande zote mbili, kwa mkono ambavyo ulivyo, lakini kwa udereva hata Waziri Gwajima alinishauri kwamba si nzuri sana kwa sababu ulipambana kwa ajili yao, ila rudi tu hata kama ni kibiashara na mambo mengine.